Mungu hajawahi kuishiwa watendakazi katika ghala. Acha nini? Acha kiburi. Ona namna mambo yanayofanyika. Mungu anamwambia Joshua, ondoka, maana wewe ndiye utakayewavusha hawa Waisraeli katika mto wa Yordani. Lakini sababu ya kumwambia Joshua aondoke ni kwa sababu tayari Musa ameshafanya nini? Ameshakufa. Yes, ninaelewa Musa alikuwa ni miongoni mwa watumishi wazuri, viongozi waliokuwa na sifa kubwa katika Israeli. Alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao hata leo tunaposoma historia yake watu wengi wana appreciate uongozi wa Musa. Lakini japokuwa alikuwa ni mzuri kwa namna yake, akiwa na nguvu kwa staili yake, na namna ambavyo Mungu alitenda na kazi naye alitenda kwa namna yake, alipokufa Bwana alimuinua Joshua. Alipolala usingizi wa mauti, Bwana aliona mtu ambaye alihitaji kumuinua. Hata katika mchana wa leo, usifikiri ya kwamba wewe ndo una nguvu kuliko wote. Usifikiri ya kwamba wewe ndo una karama nyingi kuliko wote. Usifikiri ya kwamba wewe ndo una uwezo kuliko watu wote. Sikiliza, ukifa leo, hata kama umekuwa kiongozi wa kanisa na mchungaji ama mzee wa kanisa kwa miaka mingi, bado Mungu ana uwezo wa kunyanyua mtu mwingine saa yoyote na anavyotaka yeye. Kuna watu wamekuwa na kiburi. Ni mwanakwaya akiitwa zoezi haji, kija kuimba mbele hataki, asipopewa maiki ananuna na anasema ngoja wabaki na likwaya lao. Lakini pale anapofikiria wanabaki na likwaya yao, Mungu anasema sasa wewe unielewi, kuna watu wana sauti nzuri kukuzidi na anawa. Usifikiri ya kwamba mimi nikiwa hapa mbele nikafikiria kwamba mimi ni mhubiri kuliko wahubiri wengine wote. Hamna. Bwana atatumia karama yangu kwa namna yangu, atatumia karama ya mwingine kwa namna yake. Maana hata leo nikifa, ndugu zangu, ni hivi, hata leo nikiondoka, bado Bwana atainua wahubiri wengine watakaotangaza neno lake. Hajawahi kuishiwa. Sehemu ya utumishi wetu sio sehemu ya kuinua viburi. Sehemu ya utumishi wetu ni sehemu ya kumwinua Kristo ili neema yake ionekane kwa mataifa. Bwana anamuinua Joshua, tena anamuinua kwa wakati wake. Ndugu zanguni, hata katika wakati wa majonzi, hata katika wakati machozi yakiwa mengi, hata nyakati za magonjwa, hivyo vyote bado Mungu anatenda kazi na watu wake. Haviwezi kumzuia Mungu kutenda kazi katika maisha.